Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.
Karibu tena ewe mwanafamilia wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kuletea matukio mbalimbali ambayo wamekuwa wakiendelea kutrend sana katika mitandao mingi ya kijamii. Basi na leo tumekuletea ama tumekuandalia story ambayo inaendelea kumake headline sana katika mitandao mingi ya kijamii, na issue yenyewe inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha. Diamond Platnumz na mrembo huyu wamekuwa wakieng sana katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali kutokana na mapenzi yao kuwa na moto wa ajabu sana. Kwa sasa hivi ndo kitu ambacho kina make headline katika mitandao mingi kumuhusu Diamond Platnumz pamoja na mrembo huyo ambaye asili yake mrembo huyu ni mtu wa Kenya. Kutokana na issue ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend sana katikati yao mpaka ikatokea kipindi Diamond yuko anafanya press conference, akapigiwa simu na mrembo huyo na akapokea mbele ya umati ambao ulikuwa unajiandaa katika kufanya interview na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Mrembo huyo alipiga simu na Diamond akaonekana kuongea naye kimahaba zaidi. So hiyo iliteka hisia za watu wengi na watu wengi wakafunguka maneno mengi sana baada ya kuona klipu hiyo ambayo Diamond alikuwa akiongea na mrembo huyo, na wanadai kwamba Diamond amenasa na hana ujanja kwa binti huyo kwa sasa. Lakini pia leo kuna video ambayo imekuwa ikiendelea kutrend ambayo Diamond anaonekana akimchana nywele binti huyu ambaye anajulikana kama Tanasha. Diamond ameonekana kufanya tukio hilo na linazidi kuteka hisia za mashabiki wake, na watu wengi wana positive comments, lakini kuna baadhi ambao wana negative comments. Na tukiachana na habari za comments mbaya na nzuri, lakini penzi lao Diamond Platnumz na Tanasha limeiva kwa sasa hivi, na inaonekana watu wengi wamekuwa wanashindwa kuelewa ni kwa nini Diamond amekamatika kiasi hiki kutokana na mapenzi ambayo anapewa na Tanasha, na kadri vile siku zinavyoenda ndo mapenzi haya yanazidi kuonyesha namna gani ambavyo yamekuwa yananoga zaidi na zaidi. So mpenzi mfuatiliaji wa Eddy One TV, hivyo ndivyo ambavyo matukio yanaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna baadhi ya posti ambazo zimekuwa zikipostiwa katika mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz kachola tattoo jina la Tanasha katika mkono wake. So jambo hilo ni jaribu kulifuatilia kiundani zaidi kuona je, ni kweli Diamond Platnumz amechora tattoo ya Tanasha katika mkono wake. Lakini nilichokuja kugundua kwamba hakuna ukweli wowote kama Diamond Platnumz amechora tattoo ya Tanasha katika mkono wake, na hivyo kupelekea watu wengi kuamsha hisia kwamba Diamond amekamatika, pengine mganga wa mrembo huyu alikomwendea Diamond Platnumz amemkamata kweli kweli. So ukiangalia katika mkono wa Diamond, kiukweli ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukahisi kama Diamond amemchora Tanasha katika mkono wake, kwa maana ya kuandika jina la Tanasha katika mkono wake. Lakini hiki ambacho kinaonekana katika mkono wa Diamond ni Tandale, sio Tanasha, ni Tandale. Kutokana na picha ambazo nimejaribu kufuatilia kuona tattoo ambazo anazo Diamond katika mwili wake, hii ni Tandale na inawakilisha kule ambako Diamond Platnumz alitokea ama asili yake kule Uswahilini ambako kunajulikana kama Tandale. So napenda kuliweka hili wazi kutokana na issue hii, lakini pia sifungi mtazamo wako wewe mpenzi mfuatiliaji wa Eddy One TV, na wewe unaweza kusema maoni yako juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha. Huenda Diamond pengine kutokana na rumors hizi ambazo zinaendelea kwamba Diamond kamchora Tanasha katika mkono wake kama tattoo, inawezekana ikamshawishi Diamond na ikamfanya akachora kweli tattoo ya Tanasha katika mwili wake. So unaweza kutoa maoni yako kuhusu kile ambacho unakifikiria juu ya Diamond Platnumz, lakini pia juu ya mrembo huyu ambaye anajulikana kama Tanasha, kuhusiana na mapenzi yao na vile ambavyo wanaishi kutokana na vile ambavyo wao wameamua. Na jinsi ya kufanya, nenda katika uwanja wa comment, andika comment yako, lakini utaituma pale na mimi ikifika time naweza nikapita na comment yako pia. Hivyo ndivyo ambavyo maisha yatakuwa yakiendelea. Na mimi ambaye nimekuletea simulizi hii inajulikana kama EDDY Eddy. So tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuandalia makala ama matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Chao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.